Watu 5,000 tunaambiwa kwenye udadi wako tu wanakunywa kunywa, wanafanya nini, wanakula. Kwa hiyo inafika saa 8, then you can see people wanakuja.
Ndo anakuja
Sasa hapo ndo panakuwa na changamoto. Kuna watu wanakuja wana tiketi halisi, kuna watu wanakuja wana tiketi halisi. Kwa unakuta panatokea na hiyo congestion, lakini litakuwa ni kosa la jinai kwamba una watu 50,000 nje afu kuna mageti hujafungua.
feki.
Haiwezekani. Haiwezekani. Kwa hiyo tunafungua mageti yote manne ya uwanja wa Taifa, lakini bahati mbaya mageti mengine hajazoeleka kwa sababu ya tamaduni zetu tu.
Lakini ukiangalia mfano hata upatikanaji wa tiketi, mara nyingi unakuta wauza tiketi wengi, kwa maana tunaita wale wa Selcom, wapo katika ndani ya uwanja wa Uhuru, wako pale.
Ni kweli.
Kule nyuma ambapo tunazungumzia mageti B na C, wae wasiwepo ama kukawepo na taarifa za mapema kwamba jamani, kuna wale ambao wanatokea Mbagala, wanatokea maeneo ya kule, wakaishia kule kule.
Kuna wakati tulijaribu kwanza tukasema kuna mechi moja ya Simba na Yanga ambayo ilifanyika uwanja wa Uhuru. Nafikiri ilikuwa ndio mechi ambayo ilikuwa haina watu kabisa. Yaani uwanja wa Uhuru wenyewe haukujaa. Tulijaribu kuja na strategy ya kutouza tiketi uwanjani kama ambavyo taratibu za mpira zinasema. Nafikiri ndio mechi ambayo iliuza tiketi 20 tu katika mechi za Simba, na tukapiga mikwara kweli kwamba hakutakuwa na tiketi uwanjani, hatutafanya chochote. Lakini mwisho wa siku watu hawakuweza kujitokeza. Kwanza walijua uwanja wa Uhuru ni mdogo, lakini pia tulikuwa tumeweka hiyo limitation ya kwamba tuuze tiketi siku moja kabla ya mchezo.
Ya mchezo.
Na nafika siku moja kabla ya mchezo tuna tiketi 5,000. Watu wanakaa kwenye vikao hivi, ni kweli tuendelee kusimamia msimamo wetu. Kwa hiyo hiyo pia inakuwa inaleta changamoto. Na mara nyingi huwa tunaweka tiketi duse. Tunaweka tiketi wasibu. Lakini still unakuta watu wanakuja uwanjani bado hawana tiketi. Lakini unajua bahati nzuri hizi tiketi ambazo tunauza ni unanunua sehemu yoyote alipo vendor Selcom, ambayo naamini maeneo mengi, yani sehemu ambayo utakuta kibanda cha huduma ya transaction za pesa kuna hiyo huduma ya Selcom.
Alipo Selcom popote pale unaweza kununua tiketi.
Unaweza kununua tiketi, lakini still people bado hawatumii advantage.
Kuna mtu ananikumbusha hapa, anasema mfano barabara huwa inafungwa kwa maana kituo kinakufa cha uwanja wa Taifa. Hawa watu wengi na maana wanashukia maeneo ya pembeni kule. Labda ni watu wanakuwa na uhaba wa taarifa kwamba kuna geti la kule ndoo kule nyuma liko wazi, ama nani ambaye hasa anatakiwa atoe taarifa hizo?
Inawezekana pia tunavotoa taarifa hatutoi kwa watu ambao wanapata nafasi ya kuja kwenye vyombo vya habari, hawatoi kama ambavyo inatakiwa. Lakini mara nyingi tunasema tu mageti, ukiwaambia tu mtu mageti yote ya uwanja atafunguliwa, mageti yote ni yapi? Kwa ni lazima umuelekeze mtu kwamba kuna geti A liko sehemu fulani, geti B liko sehemu fulani, geti C liko sehemu fulani. Lakini pia nafikiri tunakosa ile connection na hivi vyombo vya usafiri. Kwa mfano, tungeweza kusema watu wote wanaokuja uwanja wa Taifa kutokea Mbagala kituo chao lazima kiwe uwanja wa ndani.
Wa ndani.
Wa ndani, ambayo ingekuwa rahisi zaidi watu wanashukia kule. Lakini bahati mbaya sasa unaweza ukaingia mtafaruku na watu wa usafiri, kwa sababu watu wanaokuja wanaopanda zile daladala sio wanaokuja uwanjani tu. Kwa hiyo kumekuwa na hizo changamoto. Tumeshajaribu kufanya nao hivyo na ikashindikana. Labda tofauti na viwanja vingine unaweza kukuta kuna magari special ambayo yanakwenda au nchi zingine. Yani wakati wa event kubwa namna hiyo, basi kuna yale magari yanayokwenda route hiyo ni ya watu ambao wanakwenda uwanjani tu. Hicho pia nafikiri tunaendelea kukifanyia kazi, kama kitaweza kufanikiwa tutakuwa tumefanikisha, lakini changamoto hiyo ni kubwa sana, hasa kwenye hizi mechi ambazo kuna wageni wengi. Na kwenye hii mechi tumesikia kuna watu wametoka Mtwara. Sasa kama hujampa maelekezo ambayo yanastahili, atakuja atapata, atakuja geti kubwa.
Anakuja moja kwa moja geti kuu.
Na ndio maana unakuta lile geti la kwanza mtu mwingine anajua geti lile, akifika tu geti linaonekana sana geti kubwa. Kwa unakuta hata geti ambalo la magari pia linakuwa limejaa watu wanataka kuingia.
Sawa, huyo ni Nsajigwa ambaye yeye ni meneja wa uwanja wa Taifa na uwanja wa Uhuru pia. Yes, uwanja wa Taifa na uwanja wa Uhuru, ambaye tuko naye hapa tukizungumza masuala mbalimbali kuhusiana na changamoto ya uingiaji uwanjani hususan kwenye mechi kubwa. Kupitia 1538 unaweza ukatuandikia ujumbe wako, lakini pia kupitia akaunti yangu ya Instagram Mkazuzu TZA unaweza kufanya hivyo. Jeff Lea pia kupitia akaunti yake ya Instagram Jeff Lea unaweza kumwandikia hivyo, bila kusahau Yahya Njenge. Kama una swali lolote unaweza kuuliza hapa, na sisi tutashare na Nsajigwa kwa sababu tuko naye hapa kuhusiana na Changamoto hiyo. Mmesema mpo katika mchakato wa kuona namna gani ambavyo mnaweza kudhibiti. Tukiangalia katika viwanja vya wenzetu kidogo kuna taratibu ambazo zinaenda namna ambavyo wanadhibiti changamoto haiwi kubwa kama ambavyo tunaiona ya kwetu.
Kweli, ni kweli.
Nyie labda mnajipangaje? Kwa sababu imekuwa ikijirudia rudia na nafikiri mnakaa vikao vingi sana kuona namna gani ambavyo mnatatua changamoto hii. Lakini swali la pili ni huo uwepo wa tiketi nyingi feki, kwa sababu kuna kesi nyingi ambazo mimi mwenyewe nilipata message jana, nilikuwa na share na watu mchana hapa. Yaani mtu anakuambia nimeenda kununua kabisa kwenye mtoa huduma wa Selcom, lakini naambiwa bado ni feki. Mnakabiliana nalo hili kwa sababu hao wenye tiketi feki mara nyingi ndio ambao wanasababisha labda foleni, kwa sababu mtu akifika unamwambia feki na amenunua kwenye mtu sahihi hawezi
Kuelewa,
Hawezi
kukuelewa.
hakuelewi kwa haraka.
kuondoka kirahisi, lazima atachelewa kidogo.
Changamoto ni kwamba uuzaji wa tiketi nafikiri nao kuna sehemu ambayo tunakosea, imekuwa ni soko huru. Soko huru kwa maana venda yoyote wa Selcom anaweza akauza tiketi. Yaani venda yoyote wa Selcom waliopo Tanzania, Selcom akifungulia tiketi anaweza akauza tiketi. Lakini hawa ni watu ambao pia ni watu wa kawaida tu ambao wanataka kupata faida. Sasa watu wameshajua kwamba sasa hivi kuna mwamko wa watu kwamba akinunua tiketi mkononi kwa mtu wa kawaida, hiyo sio tiketi halisi, na ni kweli. Wanachokifanya unaweza kukuta yule vendor Selcom kashaingia ubia na mtu anayetengeneza tiketi fake. Kwa hiyo zile tiketi anachokifanya yule mtu wa Selcom anaziweka chini ya mashine, si kwamba zinatoka kwenye mashine, ile zinakuwa chini ya mashine. Sasa kwa kuwa kuna hiyo pressure ya mtu kutaka tiketi, kampa hela atajifanya kamini afa anaichomoa chini anampa.
Haraka
Sasa tunakuwa tunatoa hiyo elimu kwamba hakikisha ile tiketi inatoka kwenye mashine, kwenye mashine hiyo itakuwa tiketi halali.
kwenye mashine, mtu anaiprint pale pale.
Anaiprint unaiona, lakini akikuchomelea akakwambia nimeprint kwa sababu kuna watu wengi wanataka, yani uwezo ukaprint umeme wa ruku ukasubiria wateja waje, kwa sababu ukisha print ile ni hela. Kwa there's no way yule mtu atakaprint tiketi 500 au 100 kwenye ile mashine akasema namsubiria mteja. Kwa ukikuta amekutolea ile tiketi chini, ujue hiyo si tiketi halisi, ni tiketi fake. Na wengi ambao wana huo moyo wanakupeleka mpaka kwa huyo mtu aliyemfanya hivyo, na wamekuwa wakichukulia hizo hatua kila wakati, lakini bado sisi tunafikiri utaratibu bado haujawa mzuri sana, kwa sababu tunaamini utaratibu kama kwa mfano ambao mnafanya nyinyi kwenye Fiesta, mtu anunue tiketi kwenye simu yake. Mtu anunue tiketi kwenye simu yake, aje siku moja kabla aprintiwe ile tiketi apate.
Aprintiwe.
Lakini hii ya kwenda pale unakutana na miemko, unakutana na watu wengi wana tiketi mkononi, anakuambia hii bwana nakuuzia kwa bei rahisi. Hizo ndio ambazo zinakuwa zinachangia mambo yote haya.
Sawa, changamoto kubwa ambayo imezungumzwa ni watu kuwa na tiketi alafu wanakwenda kwenye maeneo husika wanakuta pia pamekwisha jaa. Nataka kujua role ya mmiliki wa uwanja kama wewe, kwa maana wewe ndo meneja, na mmiliki wa uwanja kwa maana ya shirikisho, lakini pia mwenyeji wa mchezo, kama mchezo wa jana ni mchezo wa Simba. Iko vipi hiyo mpaka inatokea watu wamejaa, mtu ana tiketi yake ya VIP ambaye anaamini nitakuwa comfortable, lakini anafika uwanjani anakuta eneo ambalo anatakiwa akae limekwisha jaa?
Kwanza ukiwa kama role ya mmiliki wa uwanja ni kuhakikisha uwanja unakuwa salama, kwa maana ya kwamba unaweza ukatumika kwa vile vigezo ambavyo vimewekwa, kwamba mteja anapokuja akute vile vitu ambavyo vinahitajika kwenye uwanja vipo. Lakini pia ni lazima tuhakikishe kuwa usalama wa watu, na bahati nzuri sana ni viwanja vya serikali. Kwa hiyo responsibility ya kwanza ni kuhakikisha watu wanakuja na kuondoka salama na kwa utaratibu. Sasa ni kwa nini watu wa mtu anakuja uwanjani na anakuta eneo lake limejaa? Kuna mambo mengi yanasababisha. Kwa mfano jana nikikupa tu mfano mdogo. Watu walikuwa Federation nafikiri walikuwa wamekaa na mipango yao mizuri tu, wakatuambia wageni waalikwa VVIP ni 150. Na wamegawa hizo tiketi 150.
150.
Na viti vimeandaliwa vya watu 150.
150.
Lakini sasa kadri muda unavyokwenda simu zinakuwa zinaongezeka. Unaona kwamba nimemsahau Njenge, nimemsahau nani, nimemsahau nani. Yaani kutokana na hiyo pressure ya simu. Kwa unakuta tiketi zinaendelea kuprinti kwa sababu siwezi nikamkatalia. Sasa hapo ndipo tunapokosea pia. Yaani kama ukualikwa basi kaa nyumbani, lakini sisi kama Watanzania sisi tuna tabia gani? Yaani sitaki kwanza sitaki kukubali kwamba mimi sijaalikwa.
Unapata mzuka dakika ya mwisho.
Haiwezekani. Kwa hiyo kwa sasa unakuta Lakini pia yule uliyemwalika, kwa mfano sitaki kutaja jana, sitataja ni timu gani.
Kosaje?
Jana kaja kiongozi mkubwa wa timu kakataliwa pale kwenye geti la kuingia, kaishaingia geti kubwa, lakini kafika ile geti la kwenda VIP kakataliwa. Watu wa federation wanakuambia tulikupa tiketi 20 kwa ajili ya timu yako.
ya timu yako,
Anaambia nimewapa sponsor zangu, nimewapa watu wengine. Kwa maana wale watu wote wa club Hawana.
hawana tiketi.
Sasa kuna wengine wamepenya kwa sababu wanafahamika, wanafanya, wameenda wamekaa kwenye kiti. Sasa yule ambaye alikuwa amepewa invitation tena anakuja very comfortable akiamini kwamba siti yake ipo, anakosa. Lakini jana imetokea issue nyingine, ni mara pili mara tatu, sponsor wa ligi kaja, hamna sehemu ya kukaa.
Hamna sehemu.
Sponsor hana sehemu, na hii ni zaidi ya mara pili mara tatu, hana sehemu ya kukaa.
wa ligi
Kwa hiyo mnaanza kuhangaika kwenda
umtoe nani?
Uwezo hakuna wa kumtoa kwa sababu bahati mbaya watu waliokaa pale VIP wengine ni watu wazito serikalini, wengine ni watu wazito, wengine ni kamati, mnasema kamati zenu kwenye vyama vya michezo, vilabu. Kwa hiyo inabidi uanze kuhangaika sasa kumpeleka. Sasa inakuwa ni vitu ambavyo havileti picha nzuri. Mimi nafikiri tufike mahara kwamba usiseme mimi mtu wa mpira, usiseme mimi meneja nafahamika pale getini, basi nina watu wangu wako watatu na nataka kuwaingiza. Sasa hiyo ndio not cost. Lakini pia magetini hatuko makini. Yaani ukikaa pale getini dakika 10 utaona kama wameingia watu 10,000, basi watu 2,000 wamekuja na watoto
ambao hawana tiketi.
Mtoto kamtanguliza mbele, katapu kaingia, yule mtoto anakaa wapi?
Hawakuwa kwenye mpango,
Kwa kwenye kama jana tumeuza tiketi 58,000, kwa kunawezekana kuna watoto 5,000
ambao wameingia hawakuwa na tiketi.
hawana tiketi.
Manake sasa wanakuwa ni watu wa ziada tena.
Watu wa ziada. Kwa wale watu, kwa watu waliokuja saa 5, saa 6, saa 7 wameingia na watoto, wameenda kwa occupy space. Mtu ana tiketi yake anakuja, uwanja umejaa, ndio atakaa kwenye corridor sasa.
Sasa hapo mimi najiuliza sasa, nani ambaye anakuwa ni responsible sasa yeye kulisimamia hasa hili ambayo umezungumza changamoto ya wakati mwingine watu wa vilabu wana wenyewe au umetolea mfano watu wamepewa tiketi 20 wamezitoa, alafu wenyewe wanakuja wakiwa hawana.
Hawana tiketi.
Nani ambaye anakuwa sasa responsible kusimama hapa, kuwa imara, kuhakikisha kwamba mwenye tiketi ndiye ambaye atakuwa anaruhusiwa kuingia?
Mara nyingi sisi kama wamiliki ama serikali tunakuwa tuna observe mambo yote hayo kwa sababu ni serikali. Lakini sasa na wewe umempa mtu ukumbi wako wa harusi, wewe mwenye ukumbi ni haitakiwi tena kwenda kukagua kadi ya mgeni, unakuwa.
Ya mgeni
Lakini sasa this is ni uwanja wa mpira na serikali ina interest na watu na wale ni watu wake, kwa hiyo ni lazima tuwepo kule magetini. Ndio maana kuna vyombo vyote vya serikali vya ulinzi na usalama vinakuwepo. Lakini sasa in case kwa mfano federation wametoa tiketi nyingi zaidi ya idadi
Ya uwanja.
ya uwanja, kama ambavyo sasa inatokea unakuta sio federation tu, hata vilabu, lakini mara nyingi ni mara chache sana federation wakatoa tiketi zaidi ya uwanja, ila hao wanaowapa sasa ndio wanatumia hiyo nafasi vibaya. Sasa nafikiri na sisi kama serikali itafika kipindi tusioneane aibu, kwamba huyu aliyekuja sasa ni kiongozi mkubwa sana, hana tiketi, tumemruhusu. Na itafika kipindi inabidi tuambie wanaosimamia hii michezo kwamba no, ikifika idadi fulani iwe idadi fulani, na sisi kama serikali tutasimamia hapo, tutaviambia vyombo vyetu visimamie hapo, kwa sababu sasa hivi inawezekana tuna entertain kwa sababu hakuna kitu kibaya kilichotokea, lakini once kimetokea kitu kibaya hakuna mtu atakayekuelewa, atakayewaelewa kwamba watu wataumia.
Watu wataumia, meneja unakuwa upo tena kwenye nafasi yako na nini.
Meneja, polisi pale magetini mnafanya, yani kila kitu kitakuwa kimevurugika. Kwa hiyo nafikiri na mbaya zaidi kule magetini tume entertain sana, si kuna makomando, si kuna watu wa vilabu, yani atakwambia huyu ni mtu fulani, unamzuiaje hivi?
Unamzuiaje huyu
Kwa mfano si vizuri sana kulisema, lakini jana kuna vyombo vimepigana sana kwenye mageti. Yani kuna chombo kinasema huyu anahusika, yani ngumi kabisa. Kuna chombo kinasema huyu anatakiwa kuingia kwa sababu ni mtu fulani. Kuna chombo kinasema taratibu ya hapa tumesema ni hii na hii. Kwa unakuta mageti yanafungwa, watu wanapigana kwanza, watu wamekaa nje, wakishamaliza ndio watu wanakuja kusuluhisha, yanafunguliwa sasa
Yani members wa hivyo vyombo wanakuwa wanatofautiana
kusimamia?
kwenye ile itifaki, kwamba kwenye uzingatiaji wa itifaki kwamba kuna mmoja inawezekana analainika kidogo alafu kuna mwingine yeye kanyooka.
kwenye ile itifaki. Anataka kusimamia kanuni. Kwa Sasa hapo inakuwa ni changamoto. Sasa nafikiri tuendelee lakini pia changamoto yangu najaribu kujiuliza hivi hawa watu wanaosimamia kwa mfano vyombo hivi vinavyosimamia magetini, kwa wenzetu imekaeje? Viko train kwa ajili ya kazi hiyo?
Kwetu hapa.
Viko train kwa ajili ya kazi hiyo, kwa ajili ya kuwapokea hao watu, kwa ajili ndio maana jana watu walikuwa wanalalamika wanasema yani ukienda kuuliza tu kwamba wanaambiwa rudi.
Kirungu umeshanyooshewa, kaa mbali.
Sasa inawezekana huyu mtu ali trained kwa kazi nyingine alafu umpa kwa kazi nyingine, so unaweza kumlaumu lakini sio kosa lake.
Kwa sababu mimi nilikuwa naangalia mfano, bahati nzuri tulipata nafasi Aprili hapa ya kuhosti
Kwa host AFCON.
AFCON ya vijana ile.
AFCON ya vijana, na utaratibu ulikuwa ile ukizungumzia VVIP, VIPA sijui ile ambayo ilikuwa haiuzwi, anaenda mtu ambaye anastahili, na tulikuwa tunakaa comfortable. Mfano tulikuwa tunazungumza sehemu ya waandishi wa habari. Mimi kiukweli niseme nilimwandikia message ya afisa habari wa shirikisho ambaye sisi ndo tunadili naye Ndimbo, nikamwambia hichi ambacho nakiona si sawa, si tumekaa wamekaa na tumekaa mashabiki, kwa sababu upande ambao wanakaa wa mashabiki waandishi wa habari kimsingi ni tunasema kimazoea ndio ushabiki upande wa Yanga.
Upande wa Yanga ni kweli.
Tumekaa na mashabiki ambao pale kimsingi wanapata viburudisho vyao, wamekaa, yani sisi tukizungumza hata masuala ya wanahabari tukizungumza kama sisi, mtu pembeni anakusikia anaanza anakukuijia juu.
Shabiki anaanza kukutolea mapovu.
Nikamwambia Ndimbo, hii inabidi muangalie, kwa sababu pale nilikuwa nahisi tuwe tuna steward ambaye atamwambia mtu huku ruhusiwi kukaa, anatakiwa wakae waandishi wa habari. Waandishi wa habari wengine wamesimama mpaka mwisho wa mchezo, wengine nikamwambia kidogo iko haipo, lakini mimi nimeshashuhudia, unamzungumzia rais wa shirikisho la soka barani Afrika Ahmad akizuiwa kwenda sehemu ambayo haimuhusu, anaambiwa sawa mheshimiwa, una kadi. Kwa sababu sisi tunaona kwenye mashindano wenzetu kila mtu anavaa ile, yani bila ile uingi,
Hata mchezaji ambaye anahusika na mechi.
Hata Ferguson anavaa Old Trafford.
yani huyo unamzungumzia Ferguson, unamzungumzia rais wa CAF, anavaa beji na ina maeneo ambayo, kwa sababu ile beji inaonyesha kabisa kuna zoni hii na hii na hii, na inaonyesha wewe unataka kwenda zoni hii.
Anatakiwa kwenda.
Huyo Ahmed anaambiwa mheshimiwa, najua wewe ni rais wa CAF, lakini huku huwezi kwenda. Nazungumzia kwenye ni mechi ilikuwa ya timu ya taifa la kwake Madagascar, walikuwa wanacheza nafikiri na Kongo. Anazuiwa na mheshimiwa, lakini beji yako haikuruhusu kwenda kwenye dressing room. Kwa hiyo tunaomba utusamee. Alafu huyu anayesimamia anaomba wale walinzi, naomba eneo hili liwe clear.
Iwe clear.
Huyo ni rais unazungumzia wa CAF.
Rais wa
Umeshajua. Mimi nakumbuka nilienda Mapinduzi Zanzibar, pia wanajitahidi sana kusimamia. Anakwambia hapa kama wao wanaita kipande tiketi, kama hata wewe ni waziri, kama una kipande hapa upiti. Ni utaratibu ambao umejiwekea kimsingi. Wewe ukija lazima ufuate utaratibu. Nafikiri ule ushikaji wa kusema mimi
Umezidi.
Kujuana.
namjua, anakuja sasa Jeff na mkataaje Jeff ambaye huwa tunakutana naye kwenye maeneo yetu.
Na mkataiji Jeff. Umezungumzia Zanzibar. Jana tulikuwa na mtu wa security wa Zanzibar, alikuja kuobserve. Akashangaa sana, akashangaa sana. Anasema ndo mambo yanavyoendelea hapa. Yaani amekaa pale getini, kwanza wale stewards ambao wanakaa kwenye ile mageti ya kwenda VIP, unaonea huruma. Yaani mtu anaweza kama amepungua kilo 10 kuanzia asubuhi mpaka jioni. Yaani kuna watu wanakuja pale wanampa maneno yote. Kwanza mwingine akija ukimsumbua sana anapiga simu. Jeff, hebu nitolee yule mtu wako pale getini.
Yani ni mkubwa.
Yani ni mkubwa, hana yani hajakizi chochote lakini anataka ingie. Sasa wale vijana nao wanatafuta kula.
Au mtu anapewa tiketi moja afu ndo anakuja na familia yake.
Na kaja na familia yake.
Alafu anataka watu wakae VIP.
Kuna kiongozi ambaye alikuwa saa zingine anaweza akafika pale, watu wakaja watu wake kama 10 20. Mkiwakatalia wanasema sawa, wanakaa pembeni. Wanamsubiri aje. Akija automatically tu wanaunga tena.
Unamzuiaje?
Sasa kwa hizo culture zinatusumbua sana.
Sawa, muda wetu unakwenda kweli kweli, wanakwama na hivi, kwa sababu mwisho wa siku itakuja litokee la kutokea kama ulivyosema. Bahati nzuri ni kwamba hakutokei lolote baya, litakuja litokee baya pale watu waanze kutafutana. Kwa nafasi yako kama wewe, inawezekana labda haupo kwenye kuamua ni kipi kifanyike, ama wewe unapeleka pia mapendekezo kwa watu wengine na nini, labda nini ambacho unaona unakifanya ama unashauriana sasa na watu ambao wanasimamia ligi kwa maana ya bodi ya ligi, TFF na serikali kwa maana ya wizara ambapo unatoka.
Kwanza ningependa tuendelee kutoa elimu kwa watu, kwa watu ambao wanatumia hivi viwanja, watu wote wa mchezo. Lakini pili, ningependa sisi ambao ni wadau wakubwa Tusimamie taratibu ambazo zipo za mpira. Unajua tukienda kuna tulienda AFCON, nilibahatika kwenda AFCON na wabunge. Tulizunguka zaidi ya nusu saa. Kila tukienda geti tunaambiwa hapa hamruhusiwi, hapa sio geti.
Sio geti lenu.
Tulizunguka ule uwanja zaidi ya mara 5 mara 6. Wabunge wenyewe wakawa na kile wanasema bwana, shida tumeshazoea. Yaani niko duse kule geti lishafunguliwa, mtu fulani anakuja.
Anakuja.
Kwa huku tunaona kama changamoto, hatutaki kufuata taratibu. Kwa hiyo sisi kama watu wadau wa michezo tujifunze kusimamia taratibu. Kama taratibu ni kitu fulani basi kiwe hicho. Yaani tuache kuangaliana usoni. Umezungumza mfano mzuri sana wa AFCON. Hata mimi nilikuwa nazuiwa kwenda maeneo fulani. Meneja sawa, tunashukuru tumefanya kazi yote, lakini hapo uruhusiwi. Ukitaka uruhusiwe, chukua hiki. Kwa ni taratibu ambazo ziko duniani, lakini tukija, yani na bahati nzuri inawezekana tukitoka huko nje tunazifuata kweli. Lakini tukija huku tunataka tuwe mabosi, niwe taikuni, niwe mtu wa mpira, niwe mtu wa nini. Sasa kuna wakati itatulazimisha tuyafuate kwa bakora. Kwa maana tunaamua kufuata taratibu baada ya kutokea kitu fulani na watu kuumia. Isiwe hivyo, nafikiri tubadilike, tuombe federation wasimamie misimamo. Ikiwezekana labda nilikuwa na jana nilikuwa nasema labda tuombe jeshi siku moja litu control siku mbili tatu.
Mimi nadhani moja ya mambo ya msingi ya kusimamia ni swala la kuepuka uuzaji wa tiketi siku ya mechi. Nafikiri sababu ya kutoendelea na hilo zoezi ni issue ya mapato, kwamba watu wako concerned kwamba mapato yatapungua.
Kweli.
Kwa hiyo lazima tujiulize kwamba interest yetu kubwa kwa wakati huu ni mapato yatokanayo na huo mchezo, au tutumie huu mchezo kujaribu kutengeneza culture mpya ya kujaribu kuimprove ile wanaita match day experience, kwa sababu kiukweli kwa sasa hivi watu wengi wanazungumzia kwamba hizi teams sijui ziwe na viwanja.
Au usalama.
Wewe just imagine uwanja wa Taifa kama huo unatushinda kumanage, kutakuwa na uwezekano upi wa hivi vilabu kwa ukubwa wake kuweza kumanage viwanja vyao wenyewe.
Kaviachia wenyewe.
Watu kama Azam wanaweza kwa sababu uwanja wao ni mdogo, hawana fan base kubwa, kwa hiyo wanaweza kucope kwa sababu hiyo. Kwa hiyo mimi nadhani eneo la msingi la kusimamia kwanza ni kuua hii habari ya kuuza tiketi siku ya mechi. Hata kama zikiuzwa tiketi 5,000, tiketi 10,000, nafikiri tukistick na hiyo, mwisho wa siku taratibu mambo mengine yatakaa sawa.
Nafikiri kwa sababu pia bodi ya ligi sasa hivi iko katika mchakato wa kumpata CEO mpya. Nafikiri jukumu lake kubwa la kwanza inabidi lianzie hapo kuhakikisha hili linaweza kudhibitiwa kule kutokujuana, kwa sababu kama AFCON walitafutwa wale vijana
Volunteer. Sure.
volunteer ambao walikuwepo pale, ambao kiwango chao cha kulipwa walipewa shilingi 10,000 kwa siku, wengine mpaka leo wanalalamika.
Sure. Hawajapewa, sure.
Yes, kwa maana shilingi 10,000 kwa siku, chukulia volunteer unao 100, unazungumzia labda milioni 1 kwa idadi ya watu ambao wanajaza uwanja ule. Taarifa nipata watu 58,000 kwa mujibu wa uuzaji wa tiketi ambao wameuziwa tiketi 58,000. Ukitoa milioni 1 ukapata volunteer ambao wanaweza wakawasaidia watu wakadhibiti watu wakae maeneo yao na hata kuelekeza, kwa sababu changamoto kubwa pia ni maelekezo. Yaani nani yupo nje ambaye anaweza akamuelekeza mtu kwamba bwana, wewe una tiketi yako 30,000 unabidi upite geti hili, na kweli mtu wa 30 akaenda, kwamba kuna mageti mengine nyuma kule unaweza ukaingia vizuri kwa tiketi yako ya shilingi 7,000.
Anakwenda
Yaani hiyo ndio imekuwa changamoto. Yaani ukisogea kuuliza umepigwa hivyo. Kwa hiyo nafikiri kuna changamoto kubwa hapo. Na kwako Nsajigwa, labda kwa kumalizia kwako Nsajigwa, tumeona uwanja wa Taifa toka umekamilika, mazingira mara nyingi unakutana ni yale yale, yalibadilika kidogo kwa sababu tulikuwa tuna host AFCON under 17, tukaona kuna maboresho yamefanyika. Labda mkakati wa kufanya iwe ni sehemu ya mtoko rasmi iko vipi? Kwa sababu ni sehemu pia ya kipato, kama nyewe wizara ama serikali, inawezekana pia ni sehemu. Hao watu wanaozungumzia wa saa 5 kama ulivyozungumzia, watu wanafika saa 6 hakuna watu, wanakuja. Ni kwamba mtu unaingia uwanjani alafu inakuwaje? Mimi tu mwenyewe jana nimefika saa 8 naingia alafu naenda kula wapi? Yaani kwa hiyo lazima nibaki nje mpaka nikisha nimekula mchana ndo niingie.
ule kwanza.
Yaani mazingira hayo, fursa hizo kuziona mnazitumiaje ama mnaonaje mnaweza mkaboresha mwisho wa siku tuone, kwa sababu uwanja ni eneo kubwa, kuwe kuna lounge pale weekend kama hivi tunaenda kujiachia, tuone weekend zinafanyika harusi pale, kunafanyika matukio mengine mengine. Kama nafasi yako ya meneja, hili liko vipi?
Na bahati mbaya watu wasichokijua kwamba uwanja ulikuwa na phase, na bahati mbaya ile ilikuwa ni phase moja tu, na sasa hivi tumeshakamilisha phase ya pili. Kwa maana phase ya kwanza ilikuwa uwanja wa Taifa, phase ya pili ilikuwa uwanja wa Uhuru. Tulikuwa tuna phase zingine tatu zinaendelea ambazo sasa zingefanya hiyo miundombinu mingine yote inaweza kukamilisha. Bahati nzuri sasa hivi tupo kwenye mchakato. Nafikiri jana ama juzi Ijumaa, baadhi ya waandishi walikuwa na press na waziri, kawaeleza phase ambayo inafuata ambayo sasa ilikuwa inaenda kukamilisha ule muundo wa uwanja wa Taifa ili hizo huduma zingine zote ziweze kupatikana. Sasa ni kwa nini hizo phase hazijakamilika? Phase hazijakamilika ni kwa sababu tu ya pesa. Nafikiri sasa kwa awamu hii ya rais huyu tayari hiyo michakato imeshaanza kupatikana. Tuombe Mungu yale yaliyopangwa yaende yakamilike, basi hizo huduma zote ambazo umezisema zitapatikana. Of course ndio changamoto kubwa kubwa, huwezi kumlazimisha mtu aje saa 2 uwanjani akuja kufanya nini?
Na wewe ufanyaje?
Lakini pia tumekuwa tunajaribu kuita watu, kuwaomba waje walete hizo huduma. Mara nyingi watu wanakuja kwenye mechi kubwa tu. Yaani akisikia mechi ya Simba na Yanga anaamini hapa ndio kuna fursa anakuja, lakini sasa mtu kama hujamzoesha hawezi kukumbuka.
Kuna fursa kwa kupiga hela.
Kwa hiyo bado tunahimiza na tunaomba watu waendelee kujitokeza waje uwanja wa Taifa. Kwanza kuna fursa nyingi za biashara, waje wawekeze, lakini asije kwa ajili ya asitegee mechi moja tu au mechi mbili kwa msimu. Ni vema kukawa na miundombinu ambayo itawekwa, mtu anajua kabisa uwanja wa Taifa kuna kitu fulani, iwe mechi ya Simba na Ndanda, Ndanda na Coastal, anajua kuna hiyo huduma. Kwa hiyo tuendelee kuomba wawekezaji waje, hiyo fursa bado ni kubwa.
Hata weekend tunaenda kula kadanse tu pale.
Sasa.
Inakuwa kawaida. Nashukuru sana Nsajigwa.